Mwenyekiti mahali popote alipo achukue kiti chake tafadhali. Karibu mwenyekiti, tunafurahi kukuona. Karibu sana. Karibu mwenyekiti, chukua nafasi. Haya, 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 naomba kwa heshima bibi harusi watu wote wasimame kwa niaba. Haya, halo,
Sio mabaya ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote.
tusaidiane kunyangaluka tu. Wapeni morali kwa kucheza, wapeni morali kwa kucheza. Alafu angalieni maneno hayo yao. Wao warembo wameng'ara kwelikweli.
Mengine nimeshashuhudia, mengine bado nangojea wakati wa Mungu.
Haya basi, haya basi, haya basi, mrembo ndio huyo anafika kwa jukwaa akiongozwa na warembo watamu watamu kweli kweli. Vijana mnaonaje hapo?
Hapo sawa, hapo sawa.
Kama bado basi leo upa macho mzuri.
Vitu vinameremeta, ukicheza vinakuramba.
Ala, anaenda kwake. Halo. Halo. Basi karibuni, mtaona mrembo akichukua nafasi yake, bibi harusi.
Sema Bwana anajua mawazo anayoniwazia ni mawazo
Haya, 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 mrembo ndio amekwisha chukua nafasi yake, amekwisha chukua nafasi yake. Roho safi akiongozwa na ushers wake, wanakuja taratibu, amefika. Pigeni shangwe na vigelegele, mrembo amefika tafadhali. Haya, bibi harusi amefika tayari, amesimama kwa jukwaa. Munamuona bibi harusi, pigeni shangwe na vigelegele tukishangilia harusi ya Beatrice. Huyo ndio Beatrice amefika, lakini tutamtazama ni yeye siye? Ni kweli eh? Sasa naomba DJ niwekee praise and worship moja ya Pastor Msembi, tuingie kwa maombi shortly, shortly, ikiwa mchungaji utatusaidia kwa maombi. Sote tumefika hapa kwa ajili ya neema yake.
Kweli ahadi zako ni ndio na ila nina ombi moja moja kwako. Kweli ahadi zako ni ndio.
DJ zuia, DJ zuia, DJ zuia, DJ zuia. Karibu mchungaji, tufungulie mkao huu kwa maombi tafadhali.
Basi ninaomba tuinamishe vichwa vyetu na tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako Bwana wakati unastahili. Ni kwa sababu Bwana ulijua tangu mwanzo ya kwamba tutakuwa mahali hapa Bwana. Ni wewe ambaye uliruhusu siku hii ya leo tukaweze kuwa mahali hapa na ikaweze kufanikiwa kama vile ilivyofanikiwa. Hivyo tazama Bwana, tunakabidhi Bwana shughuli hii mikononi mwako ya kwamba Bwana, tunapoenda kuanza rasmi Bwana programu ya siku ya leo, na kuomba Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi Bwana, ukaweze kutawala mahali hapa Bwana, ukaongoze Bwana kila kipindi kitakachochukua nafasi mahali hapa Bwana, na utakapofanya hivyo Bwana, sifa na utukufu Bwana zitakurudia wewe. Tazama Bwana, tunaharibu njama za yule mwovu shetani ibilisi ambazo zaweza kuwa kinyume cha mapenzi yako mahali hapa, katika jina lako Yesu Kristo, tukiamini ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi, utaanza pamoja nasi Bwana na utakamilisha pamoja nasi, kwani nimeomba hayo yote kwa imani nikiamini ya kwamba Bwana umetenda na tena Bwana umetimiza, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Asante.
Asante sana Pastor, tunashukuru tayari tumefungua kwa maombi.
Na hivyo tunayalenga kuthibitishiwa mwanamwali wetu ndiye siye, isije ikatendeka kama wakati ule wa Raheli, wakati ule wa nani na nani. Hebu niambie nani na nani? Haya, natafuta nijue kuna mpambe wake na mzazi. Naomba tafadhali, unayempokea ndiye siye? Una hakika? Lakini usimfungue, unamwangalia wewe useme ndio ndiye. Asante sana, asante sana Mama Mshai. Haya basi, nasikia kunong'onezewa mambo mapya. Naomba mwali usimame, kioo chetu kisimame. Haya, Mama Mshai kama mzazi wa leo ambaye amekuja kuchukua zawadi hii, naomba umfungue tukithibitisha kwamba ni kweli si kweli. Shangwe na vigelegele anapofunguliwa, shangwe na vigelegele anapofunguliwa. Ah, haleluya, haleluya. Lole mwachio kilole, kilole mwachio kilole. Ah, shikilia, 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 shikilia. Karibu kae, karibu kae, karibu kae, karibu kae. Mmeona kioo? Kwana mndu mjua tako radio gwe? Leo ni kubaya. Leo ni kubaya. Sasa tunakaribishwa, tunataka tukaribishwe kwa boma hii na wenye mji, wenye aliyechaguliwa kwa ukoo wa Mwakaligi atoke mbele, ni Bwana Alfred Kodi aweze kutukaribisha, maana tumevamia boma la wenyewe na hatujui tunaelekea wapi. Anaweza kutufukuza au sio? Karibu Bwana Kodi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. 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 Tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Hapa hakuna, lakini hapa tunayo. Tunayo hatuna? Hakuna huko. Sasa ni afadhali akajiunga na sisi tuwe tuko nayo. Majina yangu ni Alfred Kodi, mtoto wa nyumbani hapa. Hapa ni kwangu. Yaani niko nyumbani. Bwana asifiwe. Mimi nasikia tu kufurahi. Nina furaha kuu kwenu nyote kuja mahali hapa. Karibuni, jisikieni mkiwa nyumbani, jisikieni mkiwa mko mahali pasawa katika shughuli hii mlioalikwa. Na ni kweli kabisa mlialikwa, maana waalikwa mmefika. Tunayo furaha kuu ya kuwakaribisha katika shughuli hii ambayo ni mwanzo tu, mwanzo tu, lakini mwisho wa ngoma bado. Wanasemaga wale watu, mwisho wa ngoma ni lele. Watu wa wapi? Mwisho wa ngoma ni lele. Sasa ndo inaanza, bado haijafikia kilele, ndo iitwe lele. Lakini sasa karibuni tena, karibuni tena, karibuni. Vumilia na mimi, vumilia na sisi hadi mwisho wa shughuli. Karibuni sana.
Asante sana Bwana Kodi, tunashukuru kwa kukaribishwa katika boma hili. Bado naomba Bibi Mariana Mokoi, tafadhali songa mbele, tunataka kusikia sauti mbili. Si mnasemaga jenda? Sasa jenda mpaka tuitimize. Karibu Mariana Mokoi, na wewe utupe jambo tafadhali. Haya, karibu sana Mariana.
Kwa msichana wangu, nyote mlio mbele na nyote mko kwa jukwaa, tunawakaribisha sana. Mimi kwa majina ni Mariana Wanjala, mimi ni mwenu Mwakaligi. Hapa niko hapa, Mzungula ni ndugu yangu, hapo walifanya kuja lakini walitoka huko huko Mwakaligi. Karibuni sana, tunawakaribisha sana, maanake tunaona ni shukrani kubwa sana.
Ni furaha kubwa iliyoje jamani kukutana mahali kama hapa kwa sababu ya harusi. Nashukuru sana. Hadi Beatrice, uende ushikilie nyumba yako kwa mikono miwili. Dunia hii usisikize, utaletewa mengi. Lakini shikilia moja, shikilia nyumba yako. Sawa mao? Haya. Na imani mtashikilia na nafikiri ukoo umeongezeka. Asanteni sana, karibuni, jisikieni nyumbani.
Asante sana Mama Mariana, nimesikia sauti nyembamba ambayo ilikuwa nzuri. Ladies first, nafikiri inasemekana hivyo. Constance Chao Mzughula, karibu jukwani unene na watu wako, maana leo unatoa mtoto anaelekea ali. Sawa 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 sawa. Sasa nasikia ati si mwenye boma. Sasa kumbe ni makosa. Pole mzee Philip, pole sana, karibu karibu.
Bwana Yesu akasi. Mungu ni mwema kila wakati. Nasikia nisiongee lolote mbele yangu. Katika roho anayeniongoza kumheshimu ubavu wangu, aanze asalimie alafu nimalizie, kwa sababu heri mwisho wa neno kuliko mwanzo.
Piga shangwe na nderemo. Haleluya. Sherehe imefana kweli, angalieni buibui mbele hapo, maijabu kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Baba na mama, nawasalimu katika jina la Bwana. Nashukuru Mungu ya leo ambayo siku mtoto wangu ambaye anaenda kuoa. Mimi ninayo furaha sana, hata sijui niseme nini, maana hakuna siku nimealika sherehe kama hii moja. Kwa hivyo leo hii nina furaha sana. Kwa hivyo langu ni kusema ya kwamba karibuni sana tena mliotoka Sodara, Kizimanzi kwetu, Heri, kote Voi, waliotoka mbali, karibuni sana, mjisikie mko huru. Wakati mnacheza, mjicheze vizuri kabisa, sije mseme ya kwamba konini mwanegeraga yenye zinana ni uke mkoja mwana sasa. Ninayo furaha maana sijafanya sherehe kwa mji hii. Kwa hivyo karibuni sana, wakati mnacheza chezeni vizuri kabisa. Niko na chorus na imba kidogo, maana ninayo furaha, sijawahi alika sherehe.
Amen.
Simameni.
Haya haya, mwasikia furaha hiyo?
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Kwani tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherekea sherehe ya leo, jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Oh, jina la Yesu,
Shangwe na vigelegele kwa mama
jina la Yesu.
anayefurahi sio tu.
Karibuni wapendwa, msikie mko nyumbani.
Amen.
Majina yangu ni Constance Chao Mzungura. Mimi ndio mama wa boma hili.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord. Kwa majina yangu labda ningemtoa makosa mwenye ameandika jina langu mahali, sijalisikia likiwa full, kwa sababu jina langu ni Philip Constance Chao Mzughula.
Shangwe na vigelegele.
Niko pamoja na nyinyi. Nimepata sijapata? Nimemtoa makosa karani?
Hapana.
Asante.
Basi heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Ningependa tu nikuonjeshe neno tu tamu sana.
Fanya hivyo.
Naomba tu niwaonjeshe neno tamu sana. Korasi kadogo sana kwa kuwezesha Roho wa Mungu akutembelee na akutimizie na akutane na haja ya moyo wako katika mkao wa leo. Praise the Lord. Karibuni watoto wa Mungu, karibuni hapa kwangu, karibuni watoto wa Mungu, nawakaribisha kwa jina la Yesu. Tuko pamoja? Kwa hayo machache, jina la Bwana lipewe sifa. Karibuni wenzangu, karibuni watoto wangu, karibuni wajukuu wangu. Hizi ni baraka zilizokuwa zimesajiliwa tangu kabla sijazaliwa. Kwa hivyo nashukuru zimenikuta nikiwa naziona, nawe ukiwa umekuwa shahidi, na sote tumashahidi wa nani?
Asanti sana baba mtoto, tunashukuru bakhana mbe walume omzugula mwana kugenda, lakini wajomba wataru. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunafika tunapata risala za wajomba kutoka upande wa Mzughula Philip ambao ni mchungaji aliyekuwa mbele. Mchungaji, na kurudisha tena kwa jukwaa. Kisha wajomba upande wa Constance ujitayarishe, bado wakitoka Moses Kichoi atakuja kuwakilisha.
Basi Bwana Yesu asifiwe tena. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Nashukuru brother na nguo kwa kutualika katika sherehe hizi. Nashukuru mwanangu kwa kutufanya tuje hapa. Nashukuru nyote pia kuitikia mwito kuja hapa. Amen. Mimi naitwa Daniel Lalu. Nimetokea Kizumanzi pale Sengeri, ambapo huyu mama kidogo, simama kidogo. Huyu mama ambaye ndio amezaa huyu ametoka huko, ndio akaja huku, ndio ametufanya hata leo tunakuja Uzoro wa Sagala. Huyu mama ni mkubwa wa mamangu mzazi. Bwana asifiwe sana. Keti mama, nashukuru, naomba ukae. Kwa hivyo niko hapa kuwakilisha wajomba zangu. Mjomba wangu mkubwa anaitwa Pastor Joseph Lalu. Angetamani sana awe hapa, lakini yuko mbali, yuko sehemu za Ukambani Makueni, ndio anahubiri injili huko. Kuna mjomba ambaye anafuatia anaitwa Philip Mwarashu. Mke wake alijifungua juzi, mtoto akawa na matatizo, sasa yeye amekuwa anamsaidia pale. Hawa wengine sijatembea peke yangu, nimetembea na Maidia. Maidia, naomba uje. Bwana asifiwe. Hani. Basi huyu ndio Maidia. Naomba wasalimie kidogo.
Haleluya,
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu. Nashukuru niko mbele zenu. Mimi kwa majina ya kuzaliwa ni Agnes Mwondoe, lakini kwa cheo Agnes Lalu.
Asante sana. Kwa hivyo nashukuru, pokeeni salamu za wajomba sana sana sana, na Mungu awabariki. Amen.
haleluya. Mmemsikia mjomba wa kiume vile amesema? Filipo, umemsikia mjomba wako vile ameongea? Asikiza sasa upande wa wajomba wa kike. Haya, bwana Kichoi, karibu ndugu yangu. Tumpigie Kichoi makofi tafadhali. Shangwe na vigelegele. Anakuja kumpa mjomba baraka. Haleluya. Karibu bwana Kichoi. Tafadhali mtanisamehe kidogo.
Wananchi, wananchi, hamjambo nyote.
Wazee hamjambo, na vijana hamjambo. Mimi naitwa Moses Njoi Mlambo, natoka Kurumbi, mimi nyumbani hapa. Huyu ni mjomba wangu, ni mjomba, ni mkubwa kubwa. Sasa huyu dadangu mdogo, dadangu huyu dadangu, mimi peke yangu, na mamangu mzazi yuko hapa. Kwa hivyo nafika hapa nimpatie salamu, kutoka hapa kwa salamu, salamu kumpatie salamu. Kwa hivyo nimefurahi sana. Kwa hivyo sisi hapa, kwa hivyo niambie watu hapa wamefurahi sana wote, na mimi mwenyewe nina furaha sana.
Shangwe na vigelegele. Haleluya. Mmesikia baraka? Mmesikia baraka za wajomba? Ngoja tusikie baraka za kina nyanya. Huyu mtoto ana nyanya yake, si ndio? Tena wawili na wako. Tunaanza na nyanya mwenye boma ambaye ni Agnes Kodi. Karibu dadangu. Karibu, karibu. Utaanzia kuongea mpaka umalize.
Wapendwa jamani, karibuni. Mimi naitwa Agnes Kodi, hapa ni kwa mtoto wangu Philip Mzulu. Amen. Kwa hivyo wapendwa, msiwe na kupambazuka, muwe na kutatizika, zitatizike. Hapa ni ugoro wa sasa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, huyu ni Agnes Daudi Kodi. Karibuni wapendwa.
Amen. Mmesikia nyanya alivyounguruma? Sasa wacheni niwaibie siri. Mtoto anayeolewa jina lake upande wa jomba ni Eliza. Sasa tumwamshe Eliza mwenyewe alianzisha hili shina. Eliza karibu, pigieni Eliza makofi jamani. Eliza karibu, karibu, karibu Eliza. Nawe hebu usifiche, usifiche baraka zako, usifiche baraka zako. Haya, karibu.
Haleluya. Nimesalimu kwa jina la Yesu. Haya, nimekaribuni karibuni hapa kwa mtoto wangu. Nilimzaa huyu nini? Kostasi ni mtoto wangu, ndiye amezaliwa mjukuu wangu. Hata huyu mjukuu wangu mlifanyia sherehe hapa. Ni jina langu Eliza. Karibu karibuni nyote hapa. Atakuwa mwenyewe anasema, mtoto wako, mtoto wako. Asanteni. Karibuni, karibuni, karibuni.
Haya, haya, mmemsikia Eliza? Eliza umepokea, angalia amecheka, kaja mzumo aliona. Sasa basi kitu tunaangalia sasa, mwenyekiti aliyeandaa shughuli ya leo tunaomba pia asimame atueleze machache kidogo, walianza wapi, wakafanya nini, pengine mpaka sherehe hii imefanikiwa leo. Karibu mwenyekiti. Haya, pigeni shangwe na vigelegele kwa mwenyekiti. Shangwe na vigelegele. Twende. Twende DJ. Twende. Haya. Shikilia, shikilia DJ, shikilia DJ, shikilia, shikilia. Mkate ukiwa mtamu sana usile ukashiba. Ukishiba mtasahau.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Ndugu zetu Waislamu, asalamu alaikum. Tunashukuru, tunawakaribisha huku kwetu. Mmepanda milima, karibuni sana. Ninawakaribisha nyote. Mimi kama aliyekuwa mwenyekiti wa hafla hii napenda kuwakaribisha nyote mliofika. Jisikieni mko nyumbani, jisikieni mnapendwa, jisikieni tuko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo Naomba tuwe na mkutano mmoja tafadhali. Naomba tuwe na mkutano mmoja. Kufikia hapa tumefika, tunasema Mungu apewe sifa, kwa sababu si kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, lakini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu kwamba tumefika hapa na sherehe hii inaelekea kufanyika. Sawa sawa, ndugu zangu. Halo, halo, harusi ipo ama ipo? Harusi ipo ama ipo? Basi kama ipo, situsikie shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Sawa. Kwa hivyo mimi langu ni kuwakaribisha na niseme ya kwamba nimependa kwa sababu nimeona watu wamefika, mmeukubali mwito wetu. Na unajua ukiandaa, wakati unaandaa sherehe alafu unakosa watu, basi haiwi vizuri. Lakini unapoona watu wamekuja, basi nasema pongezi na Mungu akapate kuwabariki. Sawa sawa. Na mimi niseme ya kwamba namtakia kila laheri kazi yangu ama dada yangu Beatrice, kwamba anapoenda basi Mungu akapate kuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na anapenda ya kwamba ashike Mungu sana. Sawa sawa, eh? Sababu ndoa sasa hivi bila Mungu si rahisi, si ndio? Na akiingia katika ndoa basi ashike sana na masikio yake afanye nini? Sawa sawa. Na pia Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ashikilie na Mungu akapate kumsaidia na akapate kuchunga pia ndoa yake. Sisi tunachoomba ni ya kwamba wakati ndoa imefungwa basi inasemekana ni ya milele, ni kufa na kufanya nini? Na kuzikana. Sisi tunamwachilia hapa kwa amani, basi na baraka ziambatane na yeye kule aendako, na tusisikie kwamba kumekuwa na hivi na vile. Ndoa zina changamoto, na lazima ukubali ya kwamba unapoingia katika swala la ndoa, basi lazima ukubali kuvaa ile kiatu. Sawa sawa. Wakati kinakubana usiseme kwamba hii kiatu nitaitoa nitaitupa huko. Sawa sawa. Itabidi ulazimishe hivyo hivyo, ukae nayo, uvumilie mpaka ile tunasema kufa na kufanya nini. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, dada zangu. Sijaona kama tumekaa katika mudi ya harusi. Sawa sawa. Si ndio? Halo. Halo. Mary Mwenda, hebu njoo hapa. Nyanya ya Biti njoo hapa. Nataka kuleta hii kitu kwa mudi ya harusi na nyinyi msimame. Weka DJ na weka nini ya juu.
Press, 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 press. Kitu tamu.
Dakika 5 tu, alafu tuone kwamba hii tumeileta kwa mudi ya harusi.
Umepewa kiuno na Bwana, simama ukizungusha kiuno.
Jamani, kwa harusi watu wanaogopaga kucheza. Haya, wapi shangwe na vigelegele na nderemo?
Wewe
Wewe.
haya, press, haya, haya, haya.
Halo. Basi acha nimkaribishe pia mdogo wangu ambaye tumekuwa naye kwa hafla hii, kwa shughuli hii. Pia aseme machache na tutaendelea. Mungu awabariki.
Amen.
Nashukuru kwa kualikwa na mwenyekiti. Vile mkubwa wangu amenena, mimi sitakuwa na mambo mengi ya kuongea, japokuwa nilikuwa nimesema namwakilisha, maanake alikuwa kazini. Akiondoka kule mapema atakuja awahi sherehe, na kwa kweli amewahi. Mimi naitwa Zakaria Mwanzano, nimekuwa naibu mwenyekiti kwa hii hafla, na nimekuja kutuliza watu. Unajua kama huoni viongozi waweza sema sasa tumealikwa na nani? Ndio unaona wazazi, lakini kuna kamati andalizi. Karibuni sana kwa shughuli ya leo. Isipokuwa sijaelewa mwenzangu anaongoza program kama amewambia majina yake, sijui ni MCA ama ni MC. So naomba ujitambulishe ndugu yangu. Karibuni kwa sherehe yetu ya harusi.
Mmesikia? Kuna mtu anijui? Hamnijui? Hamnijui? Mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni Eliza. Kwanza alikaa uvoro peke yake, kisha Bwana Mungu akaona. Hivi bado hamnijui? Hivi bado hamnijui? Ai, majina yangu ni Granton Mwanginda Mwasi, Abaito Philip Mzughula. Uyu bwana ukivalo izina lya Aba. Susikila ukigausa gose. Abewa batizo kaito Saulo. Iyo tulalayo Philip Mzughula. Me nokwetu sujaje mwana wa Balalu. Me Constancy mwana wa Bamochofi. Awandu ni wapangaije. Sona aseri kwa singa. Mwasikila. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni kwanza alika. Okay, sasa ninakaribisha wageni kutoka Kaloleni. Jamani, wa Kaloleni hatujawasahau. Nafikiri mnashangaa sana mkiona maijabu mabuibui, lakini twashindwa hizi buibui zimetoka wapi? Haya, aliyegasi arutelo telo tukewe itana minyo, lakini lelo twarere minyo angosmona langundu. Ndamu naolomba mwakilishi mmoja angalau aseme jambo, asije akasema tumetoka Kaloleni wala tumebaguliwa. Karibu mnenaji aliyechaguliwa.
Halo, mwasimamana, harusi tunayo hatuna?
Nayo.
Vigelegele jamani. Aya, ivi nani senweni ivi nimepango malemba macho mazai mzete kusumanzi ikauso ore kwenizua tekulongu huyo aha yanshekerere kama yawe ni zua
Haleluya. Wapi mwenye kamera jamani?
yene mchache, lakini ambao watangulie, lakini nashukuru wanshekerera kafika aha kamanya Eliza imepanaga mpahaka
Chukua picha. Amen.
mjomba amekusalimia, amewakilisha wenizua, na huyu ni wifi yangu. Huyu ni wifi yangu ametuletea cha urembo. Mama
Wow, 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 wow. Shangwe na vigelegele jamani.
wapi? Taita iko wapi? Iko wapi? Au fanani na Taita wewe? Wewe Taita iko wapi?
Wow.
Wifi iko wapi? Huyo hapa. Halo, mumtunze mtoto wangu vizuri. Vile ameenda ameng'ara, arudi hapa akiwa ameng'ara. Halo, asanteni sana.
Halo. Amen.
Aha, nikaya.
Amen. Amen. Asante sana. Anaitwa Malemba huyu, kama mnamjua. Haya, DJ chagua mziki mzuri kabisa ili tukaribishe sehemu ya wale watu ambao wamekuja kuchukua mbegu. Weka mziki wa maana, kila mtu asimame, tukaribishe upande wa bwana harusi. Haya, leteni mduara sasa. Angalieni ile mduara sasa. Mwajua mduara nini? Atendeni mduara. Mduara, mduara.
Iona karibuni. Asante sana Philip Mvula. Angalieni maneno haya. Haya, mmeona mambo hayo? Maoni.
Bwana Yesu asifiwe. Na wenzangu wazima, salamu alaikum. Amina. Mimi kwa majina ninaitwa Marian Mchai, naona kutoka sehemu za Mchai. Kwa ufupi, kweli ninashukuru, nimemwona kuna shangwe na furaha. Mimi nilikuwa nasema ngoja nione tumekaribishaje jamii na kwa msichana wetu, kumbe kweli mmefurahia. Hata mimi nashukuru sana, nami nimempenda, nimefurahi msichana wetu huyu. Congratulations wazazi. Nashukuru wazazi, Mungu ambariki kwa ulezi wa mwana wetu mpaka imefikia pahali tuje tumtwae. Mungu ambariki sana wazazi, mandugu, marafiki, mpaka mashangazi, nyanya nimemwona pale, nimefurahi sana nyanya zangu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa ufupi nashukuru hayo, hata nimwachie mwenzangu, nimekuja naye mwanangu ambaye ni kijana atakayemuoa mkubwa wake. Karibu sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vele nani wa Divanga? Vele nani wa Divanga? Ni BT. Ni BT. Vele nani wa Divanga? Vele nani wa Divanga? Ni BT. Wameenda hao. Wameenda Mwakitau. So mimi nashukuru Mungu tulikuja jana, na kama si BT tusingefika mahali hapa, usijui Uvoro wa Sagala. Twashukuru Mungu tena sana, twashukuru pia kukaribishwa vizuri. Mimi kwa upande wangu, mimi ni huyu ni wifi yangu, mimi ndo mkubwa, mwenye anamuoa ni mdogo. So twashukuru tupata kipulupulu kule kwetu, tena mtoto mnyenyekevu, mtoto mwenye kupenda watu.
Yeah. Amen.
Sasa sisi kule kwetu Mwakitau, kwa boma yetu ya Ben Maganga, tumepata kitu. So sisi twashukuru tena sana.
Hallelujah.
Hata anajua sahi mamangu mali yako ene ni vigelegele na shangwe, anasema ni lini hiyo Saturday itafika.
Haya.
Huyo mtoto tujue ameingia kwetu miguu miwili.
Amen.
Sasa nyinyi Wasagala Uvoro, nyinyi mmepoteza, lakini sisi kule kwetu tumewahi. So kwetu
Yo.
sawa. Na sisi kuna sijui ni nani alisema kwamba arudi venye alivyo. Sasa kule tukimpeleka kule kwetu atakuwa times 5.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunawapatia tu miezi miwili, mtamuona amenenepa, ameng'ara. Sawa sawa. Haya, mbarikiwe.
Amen. Haya, DJ, nitafutie ngoma tamu kwa heshima. Hallelujah.
Naona maneno, mnaona maneno hayo? Huyu ndio mrembo. Oh, haleluya. Haya, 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 haya. Mwachiona kilole. Kilole, mwachiona kilole. Kilole, mwachiona kilole. Kwanja wangu naomba ung'are. Karibu, karibu bibi harusi. Mnamwona huyu aliyoko mbele yenu bibi harusi anacheka karibu mwanya unaongezeka, eh? Haya, shauri yenu unaongezeka. Karibu bibi harusi, tueleze furaha yako tafadhali. Alafu ajabu hata waliokuja kumwoa wote wana mwanya, waangalieni. Haya.
Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Asanteni. Kwa majina yangu ni Beatrice Mzugula. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nashukuru Mungu kwa umbali ambao umenitoa na mahali nimefika. Haijawa rahisi. Nashukuru Mungu maana ni kwa ajili ya neema yake. Napenda kuwashukuru nyote kwa kufika mahali hapa. Ni furaha yangu. Yaani nabwelelo nganielecha mzetu. Nabwelelo wana mawe, wana hakwetu, wana haka, marafiki zangu. Nabwelelo sana kuwaona. Namona mwochise mwoneka pona jamani. Nabwelo, nabwelo, nabwelo. Nabwelo, nabwelo.
Aisi mumunge bibi harusi mkono jamani. Ala la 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 la.
Nabwelo fulokoi. Karibuni sana. Kwa majina langu vile nauza ni Beatrice. Abwelelo kwa kuja kwenyu, kuja tulagane, lakini tukilagana kwa undu kwa sherehe kweche. Chakula kwa tanagezanyi. Karibuni sana. Alomba serkweta jibunya kwa huma tajakula ngo pia. Tikogani aje tumanga na uvuvu uvondo. Mako
Hapo hapo hapo.
uvondo. Kuna wale wageni, kuna wale wageni wangu wenye wamenifuata. Naomba msimame mahali mliko ama mkuje hapa mbele kwa dakika moja please.
Njoni tafadhali tuwajue. Karibuni. Karibuni tafadhali tuwaone. Wow. Haya.
Nimekuona.
Haya.
Naomba wasalimie kwa dakika moja moja.
Mwasindamana na pango Marion mzetu nkajire, lakini napasile hani wangu alya mrongo. Sasa lelo nkeishi ore lelo majirani zangu kina Biti na Gio walikuwa majirani zangu, walikuwa majirani wazuri sana, nimeishi na wao vizuri, na tukaona huu upendo wa kuishi town peke yake si mzuri, basi mwenzako akiwa na jambo pia mfate, ndio huo upendo uonekane kweli ni wa ukweli. Na ndio maana siku ya leo tuko hapa tukaendelea kusherehekea pamoja na yeye na tukaendelea kumwombea mema. Karibuni sana Saturday, tunaongojea Voi tuje tusherekee na nyinyi na mama msanii Mekrindi Alume.
Asante sana.
Sana.
Amen.
Na mimi kwa majina naitwa Sara, nimeokoka na mpenda Yesu. Hakika hii safari haijakuwa ya kirahisi. Tumesimama sana kwa maombi kwa ajili ya siku ya leo, na hakika tumeona Mungu ametenda. Sifa na shukrani kwake. Mbarikiweni sana. Nashukuru kwa sababu ya kufika huku. Nimepanda mlima, mimi nilifika Sagala, but siku ya leo nashukuru Mungu nimefika hapa kwa ajili ya urafiki, kwa ajili ya udada wa mama mwingine. Tubarikiweni sote kwa pamoja.
Mwakundamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mazina ngamuna Rachel Mwae, mzee kuni Mvange. Liti tumekutana kanisani, akawa dadangu, ni rafiki yangu, tukapata familia ingine. Kumbarikiwe. Barikiweni sana.
Amen. Mwamona, asante sana mjomba, barikiwa. Nakwambia uendapo ule mzambarau feruvele. Jomba kazae kama mzambarau kweli. Hakika ni baraka ama vipi? Kwani furaha ya mume ni kukaa na watoto ndani ya nyumba, si ndio? Furaha ya bibi nayo ni kuishi na bwana ndani ya nyumba, ama kuna mambo mengine tofauti? Sasa tunaingia kipindi ambacho kitakuwa ni kipindi cha kumpatia mwanamwali mkono. Kama umekuja kumwaga, jitayarishe kabisa kabisa. Mahali ile umefunga, fungua mapema, usije ukafungua haraka haraka ukararua nguo. Fungua kitambi mapema, si ndio? Hapo tunaelekea ambapo nitawapo taratibu wa kumsalimia mwali. Tumpe zawadi zake tulio kitu cha maana. Hebu DJ zuia kidogo, zuia kidogo DJ, zuia kidogo DJ, zuia kidogo DJ. Nasikia kuna habari njema. Baada ya kutoa zawadi, mwamanya posho zekendeto motoni ngwe ngera zanona kisherere. Naambiwa baada ya kutoa zawadi, bibi harusi ataonjesha keki. Amen. Habari njema ndizo hizo. DJ, lete kitu, lete kitu, lete kitu, lete kitu. Usiondoke bila kuonja keki. Keftela ya kanisani baadaye. Sio kwa hii mtu ukirudi kwako. Haya wajomba. Baada ya wazazi, wajomba upande wa baba wafate. Twende mbio mbio tafadhali. Haijalishi ni mama, mnapiga laini yote. Wajomba upande wa baba, wajomba upande wa mama pia, twendeni laini, msio twendeni mbio mbio, tukomboe wakati. Keki isiungue bwana, keki iko jikoni. Fanyeni bidii keki isiungue. Haya wajomba, wajomba upande wa mama tafadhali simameni. Simameni kwa mpigo wajomba. Tumalize hii kesi haraka haraka. Tusikae sana, hatukai sana. Haya wajomba ndio hao naona wanasimama, wanakuja taratibu. Wajomba, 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 wajomba. Haya wajomba. Haya wajomba ndio hao. Wajomba karibuni. Haya. Haya wajomba.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza,
Ala. Kweli. Ndio. Ala. Hii mlango nitafunga hii. Msiweke jam.
Rafiki yangu.
Hapa tumefunga. No way. Haya. Twende, twende. Msiweke jam. Msiweke jam. Hakuna jam. Halo, no jam. Toka, toka huku. Huku, huku, huku. Unaenda hivyo. Huko, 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 huko. Huko. Msiweke jam huko. Huko, huko. Tunatoka hivyo.
Usivunje masharti. Ala, wajomba takriban. Ala, hata mpiga picha mwenyewe anakosa pesa. Ala, ala, wajomba. Ala, haya, walio wa kutoka Kaloleni fuateni wajomba nyuma. Haya, haya, twende. Haya, twende. Kama hujafika, endelea kuweka laini. Kama una zawadi yako, unda tu laini, kila mtu sasa, kila mmoja ashike laini. Kama umembebea bibi harusi chochote, tafadhali ingia kwa laini tu, endelea, tuendelee ili tumalize kwa haraka. Kama umembebea bibi harusi chochote, tafadhali unda laini. Ala.
Na wazazi wameona sote kwa furaha wakasema na mwenyeji Maulana akakubali
Haya, kamati jiandae, kamati iliyoandaa mambo haya, tafadhali wanakamati wote watoke mbele, wanakamati waliohusika kufanikisha siku ya leo, wanakamati wote waliohusika kufanikisha siku hii ya leo, wanakamati. Haya, hao ni wanakamati waandalizi wakiongozwa na mwenyekiti wao. Hao ndio waliofanikisha siku ya leo. Wanakamati ndio wanaingia rasmi. Wapishi bora. Haya, ndio hao wanakamati wanafika rasmi jukwaani. Wanakamati wanafika rasmi jukwaani. Ala.
Ele nani wadivanga? Ni Eliza, ni Eliza. Vele nani wadivanga? Vele nani wadivanga? Ni Eliza, ni Eliza,
Iyo, iyo, iyo.
ni Eliza,
Iyo, iyo, iyo.
ni Eliza.
Iyo, iyo, iyo. Ndidi Manyaga.
Ele nani wadivanga?
Ndidi Manyaga.
Ni Eliza,
Iyo, iyo, iyo.
Eliza.
Iyo.
Ele mwana hao, ele mwana hao.
Ndidi Manyaga. Ndidi Manyaga.
Ni Mboro,
Iyo, iyo, iyo.
ni Meseji.
Iyo, iyo, iyo.
Ele mwana venda hao, ele mwana venda hao.
Ndidi Manyaga. Ndidi Manyaga.
Mwakitao,
Iyo, iyo, iyo.
Mwakitao.
Hallelujah. DJ, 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 DJ. Sasa shikilia, shikilia, shikilia. Yembe, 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 yembe.
Njoo Mazige, shangilia, njoo tafadhali. Njoo mbele, njoo Mazige, Mazige njoo. Njoo bwana. Njoo tega kabisa Mazige tafadhali, kuja. Ingia kwa mduara, ingia kwa mduara. Ingia kwa mduara. Najua hizo nguvu zako hizo. Twende. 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 Funga vibebe. Fungeni vibebe. Fungeni vibebe. Twende. Funga vikibebe. Ukifunga kibebe unakosa mbele. Ndio. Hapo, twende kazi. Njoni. Tumenoga. Haleluya. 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 Umeona amelipuka. Wapi Mary? Wapi Mary? Mary. Mary, naona umelipuka, njoo mbele. Mama Mary, njoo mbele. Naona umelipuka. Usifiche furaha yako. Kuja ulipuke hapa. Njoo utoe pepo zako hapa. Usirudi na pepo nyumbani. Mtu akilipuka, usirudi na pepo zako nyumbani. Ufikapo huko waheshimu wazazi. Wazazi wale uwape heshima. Ulivyompa Constance, mpe na hata wale. Ukienda nyumbani Heshimu wale wazazi kama wote ulivyomheshimu huyu Constance na Mfilipo, na kuomba tukapo kule mheshimu yule mzazi ni kama Filipo na Constance, usibadilike.
Kipindi cha keki.
Haya, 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 tumefika sasa, ni wakati wa kulishwa chakula. Ili mama atuonjeshe chakula hapa, nafikiri matayarisho yako tayari, mnaona vile kulivyonoga. Muonje keki hii, ni mfano tu, lakini keki yenyewe kule mtaipata ya ghorofa kule. Hii ya leo ni single, lakini kule mtapata ya ghorofa, kona ya wajomba, kona ya nake, zote kabisa. Sasa karibuni waandalizi wa keki, na wapa nafasi muendelee na mwongozo vile mtakavyopatia watu keki, lakini tafadhali naomba mkitulie mahali mlipo. Mwongozo ni kwamba keki hii itaanza kuliwa na wazazi. Wakitoka kwa wazazi watakuja kwa nyanya zao, wakitoka kwa nyanya zao waende kwa wajomba, wakitoka kwa wajomba wakamilishe kila mmoja. Semeni amen. Haya, karibuni wapishi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa mbele kuna chakula chetu cha keki. Keki venye mnajua huwa imetengenezwa na bidhaa mbalimbali. Saa bibi harusi wetu tunaomba aweze kutuombea chakula chetu. Tuonengera kafukanoko kala kelombela posha mako zigenza kuhunkaruga zikoni. Tunamkaribisha aweze kutuombea chakula chetu. Baada ya hapo atakata keki hii, atalisha wazazi, wajomba na manyanya zake na wengine wote tutapata, maana keki hii ni kubwa, si ndogo.
Vile nimesokuombea leposho sijui. Asante Mungu wa mbinguni, asante Mtakatifu kwa ajili ya wakati huu Bwana. Nakushukuru Masia kwa kuwa ulianza pamoja nasi hata imefikia ni wakati huu Bwana. Tunapoenda Bwana kula keki hii, naomba Masia ukaitakase, ukaifunike kwa damu yako takatifu. Tutakapoitumia Bwana, wacha Roho Mtakatifu akate kutuongoza. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Sasa tutapewa wimbo wakati bibi harusi wetu anakata keki. Simameni tu relax sote jamani. Ukalagala ukalagala wakati keki yake. Si ugali huo mama, hiyo ni keki.
Wanakamati wote ambao walihusika wanaomba muone Zakaria kuja kwa Zakaria pale tafadhali.
Gelegele vigelegele jamani.
Wanakamati wote mkae pale kwa Zakaria. Wanakamati, mnamuona mahali Zakaria yuko? Nendeni pale. Mnamuona mahali Zakaria yuko?
Wazazi tunaomba mje hapa mbele. Wazazi wa Binti Mzughula, tunaomba mkuje hapa mbele. Mjeni hapa mbele.
Wow.
Sema Bwana ayajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya mema, sio mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote. Mawazo anayoniwazia ni mawazo ya mema, sio mabaya, ya kunipa amani.
Naomba mtulie vizuri, kila mahali alipo atafikishiwa keki mahali alipo. Sawa sawa, tusisukumane watoto, mtulie mahali mlipo, kila mmoja atakula keki, msisukumane tafadhali. Baada ya wazazi, sasa tunafuata kina nyanya.
Wajomba zake wasongee hapo karibu.
Very good, very good. Wajomba, tafadhali mkae mbele. Wajomba mkae mbele.
Wajomba zake, wajomba wakati wangu.
Wajomba tafadhali wakae mbele wakule keki.
Mengine nishashuhudia, mengine bado nangojea.
Haya,
Wazazi wa bwana harusi
ikitoka hapo keki inaelekea kwa kamati.
Ikitoka hapo kamati wakuja hapa mbele walishwe keki na bibi harusi.
Wewe keki ni ya tende, keki ni ya tende, shaonja tende. Wapi ndugu zake bibi harusi waingie kwa msafara? Ndugu zake bibi harusi wako wapi? Mko wapi? Ndugu zake bibi harusi wako wapi?
Ikifika ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfuke mweusi simtaki.
Amen. Ah, na meza kabisa. Yasile nemela moyo eh?
Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi
Ah,
namtambulisha kwenu.
Uko single, yuko wapi? Uko single, yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, uko single? Yuko wapi tujue? Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndio kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu kwa wazazi, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali, tufunge ndoa yetu.
Haya.
Unatupendeza tukitembea pamoja,
Yuko wapi?
Uko single, uko single,
Yuko wapi? Na tujue. Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single? Yuko wapi tujue? Ya mama, leo tuongee kitu. Nimepata mchumba na nataka
Mduara huo.
Nasema nilipokulea mwanangu ulileleka, leo ushapata wako mwanangu, unaondoka leo. Mama leo umepata wako, mama kaanze maisha yako, mama kawatunze wakwe zako, mama kampende mume wako.
Bibi harusi naye hapo. Ngoja.
Boga ulilolipenda mwanangu lipende na ua lake, Bwana uliyempenda mwanangu pende na ndugu zake, lolote likikushinda mwanangu ende kwa wazazi wake. Boga ulilolipenda mwanangu penda na ua lake, mtu uliyempenda mwanangu pende na ndugu zake, lolote likikushinda mwanangu ende kwa wazee wake. Mama leo umepata wako, dada yaanze maisha yako, mama kampende mume wako, dada kampe mapenzi yako. Hayo yote ni maisha mwanangu, na wewe kajitahidi, yasije kubabaisha mwanangu, kuchekwa huna budi, mgaie ndizo kuisha, mke wangu mzidishe. Nasema yote ni maisha, nawe mwanangu kajitahidi, yasije kubabaisha mwanangu, kuchekwa huna budi, mgaie ndizo kuisha, mke wangu mzidishe mdani. Mama leo umepata wako, mama kaze maisha yako, mama kawapende wakwe zako, mama kampende mume wako.
Harusi harusi harusi, shangwe na vigelegele. Sijasikia vigelegele bado. Kina mama mpo? Tupo. Harusi vigelegele. Kina baba mpo? Sijasikia bezi bado. Bezi ipo? Ona sisikii. Okay, kwa majina yangu naitwa Rose Ng'amba, kwa ambao wasionijua hapa nipo nyumbani. Mimi ndio firstborn katika ule mji wa Mzee Ng'ambwa. Sasa nimeambiwa je nitoe vote of thanks, si ndio? Mimi langu ni kuwashukuru sana kwa kila mmoja wenu aliyefika mahali hapa. Ninawashukuru sana maana mmejitoa, mmeacha shughuli zenu, mmeacha kazi zenu ili kuja kushirikiana pamoja nasi, si ndio? Nami naomba Mungu wa mbinguni akaweze kuwatangulia mwingiapo na mtokapo. Mungu awabariki asiwapungukie. Sawa sawa.
Mwingiapo mtokapo, wacha baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na ninyi. Na naomba Saturday tukaweze kushirikiana jinsi mlivyojitokeza kufika mahali hapa, hata Saturday kule chini tuwe pamoja, sawa sawa. Keep on time. Harusi inaanza by saa 4 pale SK Christ Church Kaloleni. Ninawakaribisha nyote kwa moyo mkunjufu. Kutoa ni moyo na mmetoa muda wenu, sawa sawa. Mungu wa mbinguni awabariki.